Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mimi nashindwa hata kuongea. Sijui niseme nini.
Lazima uongee.
Sijui niseme nini juu ya Mungu wa Mispa. Amenitenda. Jamani, nani anafahamu nilipokuja hapa kanisani nilikuwaje? Jamani, hebu mmoja tu ahadisie nilikuwaje, maana mimi sijui. Ila mkiniona hivi sina afya eh? Nashindwa kuongea maana Mungu ni mwingi wa rehema. Na Mungu siku zote anaponya. Jamani, sitegemei kwamba mimi ndio ninayeongea leo. Mimi ndio na uwezo wa kufungua mdomo na ninawaona watu kwamba ni watu kweli. Kweli mimi nimeugua sana. Ila nimekuja hapa sina miezi miwili sasa. Yaani nimekuja kama wiki moja. Mara ya kwanza nilikuja, ila nililetwa na mamangu mdogo, yuko hapa. Alikuja kuniona nyumbani baada ya mimi kulazwa hospitali, nimetolewa ndani, nimekufa. Sijijui jamani, sijielewi. Nimeenda kufufuka hospitalini siku ya pili. Yaani nimepelekwa saa 5 leo, nikashinda mpaka kesho, kesho asubuhi mpaka kesho kutwa ndio nilienda kupata unafuu na kujua kwamba niko hospitalini. Hakika nilikaa kama wiki 3 hospitali. Nikashukuru Mungu kwamba dokta waliona udhaifu wangu, nikawa natibiwa bure. Dawa niliandikiwa dawa za 354,000, sikuwa nayo maana sikujiandaa, lakini nilitibiwa. Mpaka sasa dokta ananipigia simu, naendeleaje? Juzi niliamka nikafunga safari nikaenda kumuona. Akaniambia, Furaha ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Hapana, hajaamini. Alitembea mara mia mia, anakuja ananitazama. Ndio mamangu mdogo akaja niliporuhusiwa, akanikuta niko chumbani siwezi kutoka. Akaniita Mama Queen. Yaani naitika kwa mbali na namsikia kwa mbali. Nikamwambia mama mdogo, ingia chumbani siwezi. Akanitangazia akaniambia kwa jina la Yesu, hebu toka huku sebleni, unafanya nini? Niliamka nikamfuata, lakini sioni. Macho hayaoni, yani sioni kabisa wala sielewi. Nikakaa kwenye kiti, anaongea ananiambia unafanya nini hapa ndani? Si uende kanisani? Twende kanisani utapona. Nikamwambia mama mdogo, mbona makanisa nimeyaenda nimechoka.
Ustaje huko mama.
Nina muda mkubwa sana nikiwa naumwa, mbona siponi? Kikubwa nimkabidhi Mungu maisha, maana sipo tena. Akaniambia usijikatie tamaa, Mungu yupo na utashika wana wa wana.
Pe Bwana makofi ya shangwe.
Usikate tamaa, maana Mungu yupo na utapona, utashika wana wa wana. Nikamwambia mama mdogo, haiwezekani. Mimi sasa hivi naona majeneza tu, naona mamangu analia, naona nazikwa, ni nini kikubwa? Niombeni, niitieni na watu wa kanisa waje waniombee hapa nyumbani. Akaniambia haiwezekani, twende kanisani. Nikamuuliza kanisa lipi? Akaniambia kuna mtumishi anaitwa Furaha, ukiweka mguu pale utapona na kutangazia utapona. Nikamwambia siwezi, kwanza sina nauli. Akaenda nyumbani. Alivyoenda nyumbani siku ya pili akarudi, akaniambia twende sasa. Nikamwambia siendi, sina nauli. Yaani sitaki kabisa kujua, maana ninakufa. Yaani nakufa mimi. Yaani nikilala nikishtuka hivi, yaani nahisi kama mimi nimekufa tu. Nikilala usingizi niamke, mbona sijafa? Yaani mimi mwenyewe nimeshajiweka huru, nimeshajiachia kwamba nakufa. Basi mamangu mdogo akaja akaniambia mimi nitatoa nauli, twende kanisani. Nikamwambia sawa. Siku ikafika, akanipigia simu asubuhi, umeamka? Nikamwambia nimeamka, twende kanisani. Nikamwambia sawa mama mdogo, naomba unisubiri, lakini mbona sina nguvu? Akaniambia twende, tutaenda pole pole. Nilinyanyuka kweli nikaja hapa, nafikiri nilikaa hapo, niliombewa, nikaitwa na mtumishi akaniombea. Nimeenda nyumbani, namwambia mama mdogo, mbona nina nguvu? Hiyo ni mara ya kwanza. Mama mdogo, mbona najisikia vizuri?
Haya, nikabaki najisikia vizuri. Akaniambia na Jumanne tunaenda. Nikamwambia sawa. Jumanne imefika, nikampigia simu nikamwambia siendi kwanza nina wageni. Lakini kuna roho inayenihukumu, inaniambia toka nenda kanisani, unapona eti. Baadaye nikampigia nikamwambia mama mdogo, wewe umejiandaa kwani? Akaniambia ndio, njoo twende kanisani. Nikaja tena kwenye maombi. Nikaombewa na mtumishi. Kweli niliondoka nikiwa na amani. Mdomo wangu ulikuwa umebadilika, yaani sidhani kama ni mdomo, labda ni kila mahali. Nimekuwa kama mtu amekufaga, hayupo duniani, wala sionagi maji. Lakini Mungu wa Mispa ametenda, nimepona. Namshukuru Mungu.